FARDC! FARDC!
En visite d'inspection des unités dans la première zone de défense, le général-major Chico Tshitambwe, commandant zone, s'est rendu dans la base militaire de Kitona où, au cours d'une parade générale, a transmis le message d'encouragement de la hiérarchie militaire aux soldats et officiers qui se donnent corps et âme pour défendre la nation en cette période où le
Naam, tuweze kuwakaribisha na tuweze kuwasalimia popote mlipo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tuwakaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, popote unapotufuatilia, tumeingia mwezi wa 10 kabisa leo ikiwa ni tarehe 1. Tarehe 1 ya mwezi wa 10, tuweze kuwakaribisha wote na tuwasalimu popote mlipo. Lakini pole sana kwa ndugu zetu ambao wako kwenye uwanja wa vita, ambao wanakabiliana na changamoto ya vita, ndugu wanauawa, wamama wanabakwa na namna hiyo, ambao wanapatikana kwenye changamoto hiyo pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa maeneo za Goma na Bukavu. Tuwape pole sana. Lakini kwa wale ambao wako kwenye vitanda vya hospitalini, basi tuweze kuwapa pole mno, kwa sababu unatufuatilia ukiwa kitandani au kitanda cha hospitali. Lakini wale ambao wanatufuatilia kwenye pirika zao za maisha, kama vile kwenye makazi, kazini, maeneo mbalimbali, basi tuweze kuwatakia kazi njema. Na kwa wale ambao wanatufuatilia ukiwa nyumbani, basi pumzika salama hapo nyumbani. Channel ya Muteba TV, na uweze kutuandikia unatufuatilia kutoka wapi, unatufuatilia kutoka nchi gani, uko wapi? Hebu tuandikie maoni yako, tunayataka sana tuweze kujua uko wapi. Uko Marekani tuandikie, uko Canada tuandikie, uko Australia, Ulaya, France, popote ulipo tuandikie unapotufuatilia. Lakini kama uko DRC tuandikie unapatikana DRC. Tunataka leo taarifa za leo tuweze kuona unatuandikia kwamba unapatikana wapi. Lakini wengi wanasema Kiswahili chetu ni kigumu. Kiswahili hiki tunapiga hivi kwa sababu wengi watuelewe, Watanzania watuelewe, Wakongomani watuelewe, kwa sababu tukizungumzia sana Kiswahili kimoja hali itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunajaribu kuchanga Kiswahili ili watu waweze kutupata. Tunajaribu kuchonga kidogo ya Kitanzania, tunachonga ya Kenya, tunachonga pia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana, mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye unaye kwenye dhamu siku ya leo. Tunapoendelea na muhtasari wetu wa habari pale Ituri, hapo Ituri kile ambacho kinachoendelea, ndugu msikilizaji na mtazamaji, MONUSCO imeanza rasmi kabisa mafunzo ya kijeshi, imeweza kuwasili kwenye kambi ya kijeshi inayopatikana huko Ituri. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, Ituri Bunia, kwenye kambi ya kijeshi inayojulikana kama vile Durum. Kambi hiyo inajulikana kama vile Durum kufuatana na tunavyosoma hapa. MONUSCO imeanza mafunzo rasmi ya kuweza kufanya mafunzo hayo na FARDC. Lakini huko Nzibira mashambulizi makali yanaendelea dhidi ya M23. Serikali imesimama imara kabisa kupambana na M23 baada ya wiki nzima tangu walivyodhibiti kijiji hiki cha Nzibira, kijiji ambacho kinachojulikana kama vile kina madini mengi sana, kina dhahabu, kina madini mengi kabisa pale. Kwa hiyo serikali imeona kwamba kijiji hicho kina umuhimu mkubwa, iweze kusimama na kupiga kuchukua kijiji hicho. Lakini kwa nini kuacha kwanza ili muje mpigane? Mnaacha afu ndio muje mpigane. Kwa hiyo muwe makini sana kuachilia achilia vijiji ovyo ovyo. Lakini huko Kinshasa kinachoendelea, Joseph Kanambe ambaye ameweza kuhukumiwa kifo baada ya kuonekana kwamba shutuma zinazomkabili ya kwamba yeye anafadhili M23 maeneo hayo ya DRC, na watu wengi sana wamekufa kwenye mgongo wake wa Joseph Kanambe, maeneo aliyekuwa ex-president au alikuwa president aliyeongoza zaidi ya miaka 18 pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakwenda kujadiliana habari hizo, lakini habari ambazo tena tunazo hapa channel ya Muteba TV, Major General Tshitambwe, kamanda wa kanda ya kwanza ya ulinzi katika kambi ya kijeshi ya Kitona, ameweza kuwasili kwenye kambi hiyo ya Kitona, ambaye ni kamanda wa kwanza, kamanda wa kikosi cha kwanza cha ulinzi cha FARDC au sekteri ya kwanza pale DRC. Ameweza kufika kwenye kambi hiyo ya Kitona na kuweza kusema mengi sana pale, kuweza kufanya meeting yake kubwa au parade huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuweza kuambia askari waweze kusimama imara kabisa na wawe imara, kwa sababu askari haingiagi kazini kwa sababu ya pesa. Askari ni yule ambaye anapenda kusimama na kugomboa nchi yake. Lakini askari wengi Na nukuu maneno yake kwa sababu ameweza kuzungumza Lingala, lakini pia tunakwenda kuambia kile ambacho alichokizungumza, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Na kule Bukavu, kile ambacho kinachoendelea Bukavu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, Bukavu vijana wengi mno na hesabu yao haijajulikana kabisa. Ni wengi mno sana, bado tunafuatilia, tutakwenda kuambia idadi. Wameweza kukamatwa na M23 jana tarehe 30 na mpaka leo tarehe 20, tarehe 1 mwezi wa 10 wameweza kugundulika wamekamatwa na M23 kuanzia vijana miaka 11, miaka 11 mpaka kuendelea wamekamatwa. Tutakwenda kujadiliana wamekamatwa kwa sababu gani, lakini wengi wao wameenda huko wamewafunga kabisa na kuwapeleka huko kwenye vikosi vya M23, lakini wale ambao walionekana kwamba ni wadogo zaidi waliweza kuachiwa. Tutakwenda kukuambia kile ambacho kinachoendelea. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye tunazidi kukupa habari moto moto kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini ofisi zetu ziko Marekani, Kanada, no samani, ofisi zetu ziko Marekani, ziko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia na Burundi pia tuna ofisi zetu. Karibu sana kwenye chaneli yako ya Muteba TV. Karibu zaidi kwenye taarifa kamili. Tunaanza habari zetu zinazopatikana maeneo haya ya DRC, kwenye maeneo mengi sana, pale ambapo Meja General Chico Tshitambwe, kamanda wa kanda ya kwanza kabisa ya ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kutembelea kambi kubwa sana ya kijeshi inayopatikana maeneo haya ya DRC pale Kitona. Pale Kitona, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, na kuweza kufanya morale mkubwa sana, kufanya parade kubwa na wanajeshi wengi sana kwenye kambi hii ya Kitona, na kuambia wawe tayari kuingia vitani na kile ambacho kinachoendelea este yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama vile Goma na Bukavu, maeneo mengi sana pale ambapo M23 wameweza kudhibiti na kukamata. Kwa hiyo amewawekea morale kabisa na kuambia lazima wanajeshi wasimame na kwenda vitani kugomboa Goma na Bukavu na miji yote ambayo M23 wameweza kukamata, na kuambia askari huwa hawekagi pesa mbele, kwamba mimi pesa mshahara wangu. Yeye mwenyewe ameweza kutoa mfano mkubwa kwamba alishawahi kukaa miezi zaidi ya 10 kwenye uwanja wa vita na hakukwaga mshahara, na mshahara ilikuwa inachelewa, kuna wakati mwingine inachelewa, lakini wengi wanajeshi mshahara ukichelewa anaacha kupigana, anakimbia, anaanza kupewa kasandolari na adui, anauzisha maeneo, mambo kama hayo. Sasa ameweza kufanya morale mkubwa zaidi na FARDC wale ambao walikuwa pale. Huyu ni Meja General Chico Tshitambwe ambaye ni mkuu kabisa wa kijeshi wa kanda ya kwanza ya kijeshi au sekta ya kwanza. Hebu tufuate taarifa hii kutoka maeneo zile za Kitona. Tumekuandalia hapa habari nzuri mno, hebu ifuatilie, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari kama vile taarifa za Ituri, taarifa za Nzibira, taarifa zingine za Bukavu bado zipo. Usibanduke kwenye chaneli yako ya Muteba TV. Hebu tutazame, tutakuja kurejea kabisa. Mimi naitwa mtangazaji wako maarufu kabisa hapa chaneli ya Muteba TV. Tazama.
FARDC! FARDC!
En visite d'inspection des unités dans la première zone de défense, le général-major Chico Tshitambwe, commandant zone, s'est rendu dans la base militaire de Kitona où, au cours d'une parade générale, a transmis le message d'encouragement de la hiérarchie militaire aux soldats et officiers qui se donnent corps et âme pour défendre la nation en cette période où le pays est en guerre dans sa partie est. Tout d'abord, une minute de silence pour les multiples massacres de nos frères et sœurs de l'Est, ainsi que des vaillants soldats tombés sur différentes lignes de front.
Na bakonzi oyo bafandi batelema na bino dans les rangs po ete togarde une minute de silence mpona massacre na génocide oyo ezoleka na partie est ya mboka na biso. Bozali na encouragement ya bakonzi nyonso oyo batindeli bino po ete bondimi koservir mboka sous le drapeau.
Eke bondimi kosalela yango na ntango oyo mboka ezali na kati na bitumba. La nation est agressée et vous, bomipesi corps et âme pour défendre cette nation. Bakonzi kolekela ngai bapesi bino encouragement ya makasi.
Nous devons entretenir la confiance au sein de nos unités, bannir des suspicions inutiles et former un bloc derrière le commandant suprême afin de ramener la paix au pays, a laissé entendre le général-major Chico Tshitambwe, commandant de la première zone de défense.
Nous devons former un bloc derrière le commandant suprême pour pacifier notre pays. Makambo ezoleka na mboka na biso ezali malamu te. Nous avons une partie du territoire oyo tozocontrôler te. Nos frères sont tués presque chaque jour. Alors esengeli conscience ezonga. Et pour relever ce défi, si nous partons en ordre dispersé, kokosela na makambo, bilobaloba, ba médisance, tokolonga yango te. Lelo monguna azodivise biso même à travers les réseaux sociaux.
Les frères d'armes de la première zone de défense doivent rester vigilants et attentifs à tout ce qui se passe à l'est du pays pour s'améliorer.
Nous avons comme potentialité bato wana ata babaloli mokili bakoki kosala biso eloko te. Na yango biso na première zone de défense, nous devons être attentifs, nous devons suivre tout ce qui se passe à la troisième zone de défense. Kotala nini ezoleka, mbebe ezali wapi, erreur ezali wapi, pour que tout s'améliorer. Nous devons suivre ça attentivement et nous, nous devons rester vigilants. Na minute oyo tozali na baunité ya première zone de défense oyo ezali en opération na troisième zone de défense ekendeki renfort kuna. Nous devons être de cœur avec eux. Si tu peux poser un acte pour encourager bango, il ne faut pas hésiter.
Il a appelé tous les commandants de la première zone de défense à entretenir la confiance dans les unités et que pour défendre le pays, tous doivent être unis car l'union fait la force d'une armée.
Pour que to défendre mboka oyo malamu, la première des choses, nous devons être unis. La force d'une armée, c'est l'unité. Nous devons nous faire confiance mutuellement. Bakonzi, basoda, tozala bomoko. Makambo ya basuspicion, kobenga bamosusu fulani ye aza loyal te, nga nde naza loyal, nalingi nayoka biloko wana na première zone de défense te. Ndenge tozali awa biso nyonso sous le drapeau, nous sommes une même armée, mais c'est juste que na kati na biso, il y a des gens, bamosusu consciemment ou bien inconsciemment, qui nous détruisent de l'intérieur. Lokuta epanza mokili. Esengeli tozala bomoko. Nous devons nous faire confiance. Et j'ai demandé à tous les commandants et à première zone de défense d'entretenir la confiance na kati na baunité na bango.
Le commandant de la première zone de défense a rappelé qu'un soldat a le devoir de défendre son pays sans entendre rien en retour, car c'est un devoir patriotique de défendre le pays.
Que personne ne vous raconte les choses. Nous avons de très mauvais officiers lelo. Mosala na bango ezali kovilipender bato, kodiaboliser bato. Et soki otali na histoire ya baofficier wana, aza na ye kaka ndenge wana, azopese na ye te. Akota ngunda te, amata bangomba te, ayoka solo ya poudre te. Moi qui vous parle, j'ai déjà été blessé deux fois dans ma opération. Mais j'ai eu la vie sauve parce que toute l'unité est avec moi. Soldat, biso tozosala mosala sous serment. Et quand on travaille sous serment, on n'attend rien. Tozalaka eloko moko na retour te. Lelo, bato bayebi biso ba discours mingi ya lokuta. Ote Basoda bazobunda te parce bazofutama te, parce bazolia te. Botuna bayaya na bino namoni na kwe oyo soki mbongo nde ebundaka na front. La première des choses, c'est l'engagement, la détermination oyo bozali nango mpona kobundela ekolo na yo. Mbongo ekoki kosomba bomoi ya motu te. Seul Dieu connaît la valeur ya bomoi ya motu. Eza mbongo te. Lelo komi soda, eloko moke, soda akomi koréclamer salaire. Vraiment. Donc okotelaki commerce na mosala soda to okotaki mpo défendre mboka. Na mboka oyo botuna baancien na bino, il y a une unité ezalaki encerclée na Ikela. Je ne sais pas si parmi vous, ah, baza wana. Basala plus d'une année encerclé par Monguna. Ils n'étaient pas payés, mais ils ont défendu cette nation. Basoda na Congo bazali. Ngai moko nazosola na bino. Na kati ya pe namoni bilongi mosusu. Baenclava biso na Masisi, salaire ezoya te. Mais jamais on n'avait baissé les bras. Nous avons défendu cette nation. Mais au maladi, oyo ekomeli biso, soda po abunda azoluka mbongo euti wapi? Euti wapi? Un militaire défend son pays sans attendre rien au retour. Mbongo ebundaka te. Moto asi akota zamba, akota ngunda, ayoka solo ya poudre, ayebi nini elekaka kuna. Mbongo esalaka lien.
Afin de clôturer sa mission, le général-major Chico Tshitambwe s'est rendu à Banana pour rencontrer les éléments de la 41e base navale qui ont eu à lui présenter un état des lieux de leur base navale.
Naam, tunaporejea kabisa kwenye taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tumemaliza habari hizo za Meja General Chico Tshitambwe na tunakwenda kwenye habari zingine zinazoendelea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaanza na taarifa zetu za habari samani, taarifa zetu za habari zinazopatikana maeneo za Ituri. MONUSCO yazindua rasmi tangu jana tarehe 30, imezindua rasmi mafunzo rasmi ya kijeshi. Wameweza kuwasili kwenye kambi ya kijeshi ambayo inapatikana huko Ituri, Bunia huko. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wameweza kuwasili kwenye kambi inayojulikana kwa jina ya Ndurumu. Kambi ya Ndurumo. Kambi ya Ndurumo hiyo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wameweza kufika huko tarehe 30 na kuanza mafunzo mapya ambayo wanajeshi wapo maeneo hayo. Lakini inashangaza sana kwa upande mwingine inashangaza kabisa kwa kuona MONUSCO ambao kila Kongo, kila Mkongomani, kila Congolese analia watoke Mkongo. Lakini na wengi wanawaona kwamba wao ni waasi kwa sababu wanashirikiana na M23. Tumeweza kuwaona wamekaa sana Goma huko na mpaka sasa wako huko Goma. Sasa inakuwaje wanashirikiana na serikali pia na wako chini ya M23 Goma na huko Bukavu? Sasa inasadikika wako pale. Kwa kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo hili jambo hili tunapokwenda kwenye uchambuzi halifurahishi kabisa, kwa sababu tunapojua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaowafundisha. Kwa hiyo inakuja kuonekana kwamba hawana kabisa, hawana walimu wa kuwafundisha wanajeshi huko kwenye kambi mpaka MONUSCO ifike makubaliano yao. Lakini kwa wakongomani wengi sana hawafurahiwi na jambo kama hilo, kwa sababu ni wakati mrefu sana, ni muda mrefu wakongomani wakiwa wanalia mno, hawataki MONUSCO kushirikiana na FARDC. Lakini imeonekana rasmi huko ya kwamba wanafanya mafunzo ya pamoja huko. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu bora zaidi ya Muteba TV, tunapozidi kukupa taarifa moto moto hapa kupitia chaneli ya Muteba TV, endelea kujabone, utazidi kupata habari zaidi. Tuendelee na taarifa zetu za habari. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tuendelea na taarifa zetu za habari baada ya kumaliza habari za Ituri huko Bunia, lakini pia tukamate habari zetu zingine na tutakuja kumalizana na habari zetu za Nzibira. Ndugu msikilizaji, habari zetu ambazo zingine ambazo tunazo maeneo za Bukavu ni kwamba M23 wameweza kudhibiti vijana wengi sana siku ya jana tarehe 30, kuanzia miaka 11 mpaka huko miaka 60. Yaani wakikuona una nguvu tu wanakukamata. Wamekamata vijana wengi, lakini baadaye wengine wao waliweza kuachiliwa, wale ambao walionekana kama wana miaka midogo waliwaachia.
Wakarudia kwenye familia zao. Lakini wale ambao wanaonekana wana nguvu kidogo na kuendelea, na wale ambao wanajitambua, wote wamekamatwa huko na kupelekwa maeneo mengine yasiyojulikana. Tutaendelea kufuatilia kwa sababu hao wanapokamata hivyo wanaenda kuwatupa kwenye makambi za kijeshi, wanawatupa maeneo mbalimbali huko, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini pia tunapofuatilia habari hizi ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana duniani pia, duniani kabisa kwa ujumla. Hebu tufuatilie kwanza video kidogo hapa, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu za habari kupitia kile ambacho kinachoendelea pale Bukavu kupitia hao watoto na wanafunzi wamekamatwa kabisa. Tutakuja kurejea.
Maana watu wanaongezeka. Next watu kwa kia barabara kwa na batoshe. Jaribu. One watu kwa kia na bana batu paka pale mkansa yo. Mama batu bale bote wanabaniwa pale. Batu bale kabisa. Kuliko aleta batu njo bale kwa kuya. Sasa tabia mwile magari njo. Bashaleta na makantere ya kubeba batu sasa. Tupate aona kitu Mungu we. One kantere zeziko sasa. Kantere moya ya bleu ingine ile ya noir iko chini. Ndio ya kubeba bale batu banabaniwa. Sasa sijui batababeba wapi. Magari zile na zingine magari zile ziko pale za kubeba batu. Ndio zile kule. Ndio zile za mweupe. Birefu kabisa. Watu iko njo naongezeka.
Naam, tukiwa tumekamatisha habari zetu za Bukavu, lakini tunaenda sasa maeneo mengine zile za Nzibira. Kile ambacho kinachoendelea pale Nzibira, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni ya kwamba Nzibira mapambano makali sana yameanzishwa rasmi na FARDC pamoja na Wazalendo kwa niaba ya kugomboa au kwa nia ya kugomboa kijiji hicho cha Nzibira, pale ambapo imeonekana kwamba baada ya kijiji hicho kukamatiwa, raia wengi sana wamekuwa desi na FARDC. Sio uongo, ni kweli. Raia wengi wamekuwa desi, yani wamechoka, hawataki hata kusikiliza tena mataarifa za kutoka huko Manzibira, sijui FARDC wamefanya hivi. Raia wamechoka, tunavyowaambia habari, raia wamechoka kabisa, hawataki kuelewa habari hizi. Lakini pia hapo Nzibira kuna umuhimu gani wa M23 kutaka kukamata na kukamata Nzibira? Hapo kuna masanga njia, kuna njia nyingi za kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengi, michochoro ni mingi sana pale, chochoroni ni nyingi pale, kuendelea huko Makisangani kwenda wapi, afu kuna dhahabu, kuna madini hapo. Kwa hiyo ukiangalia miji yote ambayo M23 wamekamata maeneo hayo kuna madini mengi sana. Sasa tunajiulizia, watu ni sana wanajiulizia, hiyo Nzibira madini yalikuwepo na FARDC walikuwepo, M23 wazalendo wapo pale. Kwa nini? Maswali mengi ya watu, kwa nini msichimbe hizo dhahabu mjiongeze nguvu? Kwa sababu wengi walitoa maoni yao wakisema kwamba wakati M23 wanakamata, wanaendelea wanakamata mpaka hapo kwenye madini na wanaanza kuchimba madini. Wale wale ambao kwenye madini wanafanya kazi kwa M23, madini yote au dhahabu zote zinaenda kwa M23. Kwa nini wazalendo msichimbe au msichimbe? Bado tunalia silaha, bado tunalia vyakula, tunalia serikali na tuna madini. Kwa nini? Ni mawazo ya watu na ni maoni nani kweli? Kwa nini msichimbe madini hayo, mjirenforce kwa silaha, kwa chakula na kulipa mishahara? Kwa sababu ukiangalia M23 wao wakikamata vile hayo madini hayo, hizo dhahabu ndo wanakamata, ndo wananunua silaha, wanalipa wale watu wao. Sasa kwa nini sisi Wakongomani tusifanye hivyo? Tuchimbe hizo dhahabu, tutafute mabunduki sisi wenyewe, tuache kulilia serikali, tuache kulilia watu wengine. Ni mawazo ya watu na lazima nisome hapa kwa kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo Nzibira imekuja kuonekana kwamba ina maana sana na serikali imezaraulika mno kwa kukamatwa Nzibira. Imeonekana kwamba gisi Nzibira imekamatwa, basi hapo huko kote Mamwenga watafika. Nani Uvira watafika, lakini tuwaambie hawawezi wakafika. Serikali ipo inatupiga kazi na wazalendo, na mashambulizi makali yanaendelea huko Nzibira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kwa lengo yao kabisa ya kukamata sehemu hiyo ya Nzibira, na kwa kweli kwa uhakika kwa haya mashambulizi ambayo yanaendelea nafikiri watakamata tu, kwa sababu ni nia ya kukamata. Lakini tusikuwe na tabia ya kuachia vijiji, tuachie miji, tuachie mavile zetu eti twende tena tugomboe. Hiyo sio kazi. Mlinzi wa kweli ni yule ambaye unashikilia, unasimama imara, sio unaachia afu unakuja kurudia. Adui ameingia eti tena ndio naenda kumpiga. Hiyo kazi tuache.
Hiyo raia wengi wanasema huo ni utani kabisa, tuache utani kutania raia, kwa sababu wanaoathirika na wanaoharibika ni raia. M23 kikamata wanaua kweli, wanauaga kweli. Kwa hiyo masuala ya kuachana na kurudia hiyo ni kusababisha raia wetu wakufe na wapotee. Kwa hiyo tusimame imara sisi wazalendo na FARDC, tusonge mbele. Lakini habari zingine ambazo tunakwenda kukamatisha kabisa ni habari ya Joseph Kabila, Joseph Kanambe ambaye ametawala, ex-president, ametawala zaidi ya miaka 18 akiwa president wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jana tarehe 30 amehukumiwa kifungo kabisa rasmi, kwamba amenyongwa, kifungo cha kunyongwa kabisa, yani akikamatwa tu yeye mpaka afe. Lakini unamhukumu yule ambaye yuko wapi? Wametaka kuchukua mali yake yote, wanakataa kudhibiti mali yake. Kwa sababu inatakiwa kudhibiti mali yote kama kweli anakuwa anadhibiti, anakuwa na M23, lazima mzuie mali yake yote. Lakini tunasikia wanaogopa kuchukua mali yake, na FARDC wanaogopa, wanamuogopa Joseph Kanambe hapo, wanamuogopa. Sasa inatakiwa wadhibiti mali yake ambayo iko nje ya nchi na ndani ya nchi ili asiweze kufadhili tena M23. Lakini wanaogopa kuchukua mali yake. Mali yake iko salama kabisa, na mpaka sasa hakuna mali hata moja ambayo imeshakamatwa. Sasa unamhukumu mtu ambaye unamwachia mali yake, atazidi kuongeza nguvu ili kufadhili M23. Mimi ni Muteba, mtangazaji wako ambaye ulikuwa na mimi hapa kwenye taarifa zetu za habari kupitia channel ya Muteba TV. Nafikiri umesikiliza taarifa kwa ukamili, na umesikiliza taarifa zetu kwa ukamili kabisa, na ukiwa umetulia popote ulipo. Mimi ni Muteba, na endelea kujabone, endelea kusubscribe na endelea kulike, comment, share kwa watu wengine. Mimi naitwa Muteba, namba zetu za simu ndio hizo hapo. Kama una jambo lolote basi tutumie habari kwa namba hizo, na hata kuwasiliana pia unaweza usitupigie, tuma tu message tutakujibia. Tukutane tena panapo majaliwa. Mimi naitwa ni Muteba. Chao.